Moja kwa moja kwenye kipenga cha michezo. Tottenham, Newcastle na Napoli zote zinamfuatilia kiungo wa England Jack Grealish baada ya Manchester City kuweka bei ya pauni milioni 40 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Newcastle United wanaendelea kuwa na matumaini ya kushinda mbio za kumsajili Marc Guehi miaka 24, huku klabu hiyo ikitaka kuimarisha kikosi chao na kwa kumwongezea beki wa kati huyo wa Uingereza na Crystal Palace. Crystal Palace wenyewe wako kwenye mazungumzo na Sporting kuhusu uwezekano wa mpango wa wao wa pauni milioni 45 kumnasa beki wa Ivory Coast Ousmane Diomande miaka 21. Newcastle pia wamefanya mazungumzo mapya na Dominic Calvert-Lewin miaka 28, huku meneja Eddie Howe akiwa shabiki wa muda mrefu wa mshambuliaji huyo wa Uingereza aliondoka Everton baada ya mkataba wake kumalizika mwezi uliopita. Anasakwa pia na maslahi kutoka Manchester United. Beki wa West Ham mwenye umri wa miaka 29 kutoka Morocco Nayef Aguerd anasakwa kwa udi na uvumba na klabu ya Ufaransa Marseille msimu huu wa joto. Manchester United wamefanya jaribio la kumsajili kiungo wa Atalanta na Brazil Anderson, huku vilabu viwili vya Serie A Inter Milan na Juventus pia vikimfuatilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya takribani pauni milioni 44. Mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund miaka 22 hafikirii kuondoka Manchester United isipokuwa kama klabu itaamua kumuuza, huku Inter Milan ikiwa moja kwa moja ni vilabu vinavyoonyesha nia ya kumsajili. Wakati huo Manchester United waliweka ada ya uhamisho wa pauni milioni 30 kwa Andre Onana kwa AC Monaco mwishoni mwa mwezi uliopita, lakini kipa huyo wa Kamerun mwenye umri wa miaka 29 anaonekana kwa asilimia kubwa atabaki klabuni hapo. Manchester United pia wanavutiwa na kiungo wa Nigeria Wilfred Ndidi miaka 28 ambaye anaripotiwa kuwa katika mkataba wake kuna kipengee cha kuuza kwa pauni milioni 9 kutokana na kushuka daraja kwa Leicester City, huku Fulham, Everton na Crystal Palace pia vikimwania. Beki wa Italia Davide Calabria miaka 28 pia anasakwa na Crystal Palace. Alikuwa kwenye kiwango bora akiwa kwa mkopo Bologna msimu uliopita, lakini sasa ni mchezaji huru baada ya kuondoka AC Milan mkataba wake ulipoisha. Sunderland, Leeds United na Wolves wanavutiwa na kiungo wa Lens na timu ya Morocco under 23 Neil El Aynaoui, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa AS Roma, Juventus na AC Milan kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Na hatimaye meneja wa Slavia Prague Jindrich Trpišovský amethibitisha kuwa El Hadji Malick Diouf yuko tayari kuondoka klabuni huko West Ham na Leeds zikihusishwa na beki huyo wa Senegal mwenye umri wa miaka 20. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.